Ni siku ya Jumamosi ambapo asubuhi ya leo ninaamini kwamba ni asubuhi ambalo halitakuwa ni la kawaida kwako tu, bali ni asubuhi ambayo itaweza kuwa ni ya baraka. Basi ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi wa Mwenyezi Mungu yuko hapa tayari kabisa, ambaye ni Pst.Emmanuel Ndambuki kutoka kanisa la ABC Kyaani, ili akaweze na kuhakikisha kwamba umeweza na kubarikiwa kupitia neno la Mwenyezi Mungu na pia kupitia hiki kipindi cha Manyunyu ya Baraka. Karibu sana mtazamaji wangu, ili tukaweza na kubarikiwa pamoja na pia kuendelea na kuongezewa nguvu kupitia neno la Mwenyezi Mungu, ili tukaweze na kujua tunafaa na kukaa namna gani, ili tukaweze na kuendelea na kukua kiroho. Karibu.
Mtazamaji, ni Jumamosi njema, Jumamosi ya baraka, nikijua ya kwamba Mungu amekuamsha vyema na bado umweri wa afya. Ni kweli Mungu anapotuamsha ni vizuri tukumbuke kumwambia ni asante. Na hata hivyo, asubuhi hii anavyotaka kunena nasi, akaweze kutufikia. Kuwa tayari ili kulipokea neno la Bwana, nikijua ya kwamba neno hili limekuwa baraka kwako na bado litazidi kukubariki. Na tuombe ni kwa ajili ya neno. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru ni kwa ajili ya neno lako. Asante ni kwa ajili ya mtazamaji ambaye umemwamsha vizuri na ako tayari kulipokea neno hili. Bwana, ninaomba katika jina la Yesu neno hili likaweze kuwa baraka kwake, likaweze kumwinua, likaweze kumjenga, likaweze kumsaidia kukua hata kiroho, na zaidi ya yote likaweze kuwa baraka kwake leo na hata milele. Asante Bwana, ni kwa maana uko pamoja nami, nisaidie ndapo kunena usia wako Bwana, na ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu tuomba na takushukuru. Amina. Neno letu la siku tutalisoma kutoka kitabu cha Kutoka kifungu cha 17. Kutoka kifungu cha 17 tutasoma mstari wa kwanza tufike mstari wa 7. Kutoka kifungu cha 17 mstari wa kwanza tufike mstari wa 7. Neno la Bwana lasema hivi: Mkutano wote wa wana wa Israeli ukasafiri kutoka bara ya Sini kwa safari zao, kama Bwana alivyowaagiza. Wakatua Refidimu, napo hapakuwa na maji watu wanywe. Kwa hiyo hao watu wakateta na Musa wakasema, tupe maji tunywe. Musa akawaambia, kwani kuteta na mimi? Mbona mnamjaribu Bwana? Watu wakawa na kiu huko, nao wakamnungunikia Musa wakasema, mbona umetupandisha kutoka Misri kutuua sisi na watoto wetu na wanyama wetu kwa kiu? Musa akamlilia Bwana akasema, niwatendee nini watu hawa? Bado kidogo nao watanipiga kwa mawe. Bwana akamwambia Musa, pita mbele ya watu, ukawachukue baadhi ya wazee wa Israeli pamoja nawe, na ile fimbo yako ambayo uliupiga mto nayo kwayo uitwae mkononi mwako, ukaende. Tazama, nitasimama mbele yako juu ya hile jabali katika Horebu, nawe utalipiga jabali na maji yatatoka, watu wapate kunywa. Musa akafanya hivyo mbele ya wazee wa Israeli. Akapaita mahali pale jina lake Masa na Meriba, kwa sababu ya matendo ya wana wa Israeli, mateto ya wana wa Israeli, na kwa sababu walimjaribu Bwana wakisema, je, Bwana yu kati yetu au sivyo? Kama vile tunazidi kujifunza kukua kiroho, leo mada yetu dogo ni juu ya kupata nguvu kupitia kwa udhaifu. Kupata nguvu kupitia kwa udhaifu, ama gaining strength through our weaknesses. Hapa tunaona historia Musa wakati ule ambapo baada ya kuvuka ule mto, wana wa Israeli katika safari yao pale jangwani, tunaona wanaanza kumlalamikia Musa baada ya kuwa na kiu. Wanamlalamikia Musa, wanamnungunikia, wanaanza kumtetesha. Na walikuwa wanahitaji maji, lakini kwa ule msukumo wao wakamfanya Musa kuuliza, mbona mnaninungunikia mimi na mbona mnamjaribu Mungu? Na katika mambo haya tunaona Musa Anamgeukia Mungu na anamuuliza Mungu atafanyaje. Mungu anampa maelekezo jinsi atakavyofanya. Anamwambia jinsi ulivyotumia ile fimbo kabla hujavuka ule mto, hata hivi utaweza kulitumia lile fimbo na hata ukaweze kuwapatia watu maji. Na tunaona hata hivyo alifanya hivyo na wana wa Israeli waliweza kupata maji. Lakini tunaona katika ule udhaifu ambao tunataka kuzungumzia siku ya leo, ni udhaifu gani ambao unaonekana, ambao tunaweza kusema ya kwamba kupitia kwa funzo letu la siku ya leo tunaweza kujifunza ya kwamba katika ule udhaifu ambao mimi ama wewe unaweza kuwa nao, unaweza kupata hata nguvu kutoka katika udhaifu. Tunaambiwa ya kwamba to continue to mature in Christ, we are to view our weaknesses as opportunities to grow spiritually. Sometimes I know we as human beings, sisi kama wanadamu tumeumbwa tukiwa na udhaifu. Na hakuna mtu yule ambaye leo anaweza sema ya kwamba ana udhaifu. We have weaknesses, we have our strength. But sometimes our weaknesses can be used as an opportunity to grow spiritually. Na tunaona the weakness here of the Israelites. Walikuwa, they were so harsh. And that harshness, ule ukali wao kwa mtumishi wa Mungu Musa, it's the weakness that they had. Although God had taken them all the way from Egypt, alikuwa amewatoa mahali pale. Walikuwa watu wa hasira. Hasira sana, kule kunungunika, manunguniko, hasira zao na kumsukuma mtumishi wa Mungu Musa, ilikuwa it was their weakness. Kwa maana huwa tunasoma katika historia all the time, wanamnungunikia Musa all the time. They say they want to go back to Egypt. That was their weakness. But now through this weakness, yale matendo makuu ya Mungu, they can realize, oh God, so we are so that wicked that we cannot understand how you are. Kwa sababu yale matendo ya Musa ya kule kupiga mawe wakapate maji, they will recognize, oh, this is our God. Also from the stone we can get water. Although tumelalamikia huyu Musa, although tumemnungunikia huyu Mungu, kumbe Mungu anaweza kutukumbuka in this time. Oh, we have to come back to our senses. We have to come back and realize ourselves that we have gone against the will of God. And we learn this through Israelites. Though Israelites were spiritually immature, they were not mature spiritually. He used their failures to continue to prepare Moses for even greater leadership challenges. Ni kweli although they were immature, ni kweli hata kama hawakuwa wamekuwa katika imani, hawakuwa wamekuwa katika kiroho, zile changamoto zao, their failures, zilikuwa zinaandaa Musa for the future greater, greater leadership challenge. Kumbe Musa alikuwa anaandaliwa. Remember yesterday we talked about Joseph, kule kuandaliwa kwake, yale maandalizi, ule udhaifu wao, the immature spirituality ya wana wa Israeli yalikuwa yanaandaa Musa katika the greater leadership yenye ambayo ilikuwa inamngoja. So tunasema kwamba God faithfully rebuilt his self-image and his ability to trust him, but rejection was to be an ongoing experience of Moses. Alikuwa anakataliwa. Unaona wana wa Israeli wanamwambiaje? Ungetuacha turudi hata huko. Tulikuwa tumeacha vitu nzuri, makaburi hayangekosekana kule na whatever this. Lakini that was the portion of being rejected. Tunaona hata leo katika uongozi watu wanakataliwa. Hata katika makanisa unaona mtu anakataliwa. Katika vikundi watu wanakataliwa. Kumbe kukataliwa ni changamoto, ni kweli. Watu wanaweza nikataa leo, lakini kumbe I'm being prepared. And I should gain strength in this. Wakati ule ambao ninaona ni kama ninakataliwa, maybe God himself has not rejected me. Mungu mwenyewe hajanikataa. Anajua hata kama mimi ni mdhaifu, God himself can understand me. Mungu mwenyewe anaweza kunielewa. Anaweza kunikubali zaidi. Kwa hivyo hata nikiona ninakataliwa, I should never give up. I should gain strength from this. I should pray to God. Namwambie Mungu nisaidie ili nisije nikaanguka, bali wewe mwenyewe unisaidie ili nikaweze kukua. Through this, Moses learned to seek God's help and encouragement, but not to run. Sometimes we have to realize that whenever we are rejected, whenever we face challenges, whenever we face hardship, majaribu magumu, mambo magumu, we should gain strength. Musa hata hivyo hakukimbia. Sometimes watu wakiona mambo ni kama mambo yamekuwa magumu sana, ni kama it is not like the way I planned. It is not the way I feel like it should be. Watu wana feel like I should run. Hata wengine they just give up. Kama ni vikundi, unaona mtu kwa maana amekataliwa, kwa maana ameona watu wamekuwa, it's like they are harsh to him or her. Anasema ya kwamba nimewaacha, nimefanya hivi. No, that is not the plan of God. Why don't you take it as an advantage and say, I will stand still and like Moses, seek help from God. He learned about seeking help from God. Ni vizuri sometimes when we face this hardship, we learn to seek help from God, as Moses did. Our God today still specializes in developing our character by allowing us to face challenges in the areas we need to grow and develop. Sometimes our God allow challenges. Unapoona ya kwamba ni kama mambo ni magumu, those challenge, we should be reminded that our God will never test us. But through these challenges, we pass through exams of life. Na ni vizuri tuelewa ya kwamba katika huu mtihani, Mungu anataka tukue. Mungu anataka tujengeke. Mungu anataka ukue kama mtazamaji. Usijione ya kwamba ni kama unapopitia haya mambo, ni kama ya kwamba umesahaulika. No, Mungu hajakusahau bado. Usione ni kama haya magumu anaweza kukandamiza akakuacha katika hali mbaya. No, Mungu hawezi kukuacha. Mungu atasimama pamoja nawe. Mungu atatembea pamoja nawe. Because he's a very faithful God. He will strengthen you. He will give you power. He will give you energy. He will give you strength. Utaendelea na mbele, atakupa hiyo nguvu. Don't feel that you are alone. Our God gives us promises. Anatuambia ya kwamba sitawaacha kamwe. Sitawaacha. Sitawaacha mtaabike. Sitawaacha muhangaike. Sitawaacha. Our God is like that. He will never leave us. But through any weakness that you feel, it's like your weakness. Remember, you can gain strength from that weakness. Unaweza kupata nguvu kutoka mahala pale na ukaendelea na mbele na mambo yako yakakuwa mazuri. You are told that our God, He tailors tests for each one of us that relate to our responsibilities within the body of Christ. Every test that comes in your life, it prepares you to understand the responsibility that you have, that you are connected to the body of Christ. Remember ya kwamba wewe ni mtoto wa Mungu na Mungu bado anakupenda. Na ukitumaini huyu Mungu na useme ya kwamba nitaenenda pamoja naye, Mungu hawezi niachilia katika haya mambo. Mungu ataweza kuacha hata kama ni magumu aje, atatembea pamoja nawe na atazidi kukusaidia na ukaweze kukua kiroho. Remember, the main theme is growing spiritually. Utaweza kukua kiroho kama utagain strength in that weakness. If you never give up, utajengeka kiroho na maisha yako na Mungu na uhusiano wako na Mungu utazidi kupanda. Ngazi ya kiroho itaweza kuzidi kupanda na maisha yako yatakuwa mazuri na utaweza kuinuliwa. Bwana akubariki na aweze kulibariki neno lake takatifu. Amina. Na tuombe. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru sana. Ni kwa sababu ya neno lako. Asante ni kwa sababu ya mtazamaji ambaye najua asubuhi hii na wakati ameweza kubarikiwa na neno lako. Ni kweli ya kwamba kuna kupata nguvu katika hata udhaifu wetu. Unatupa nguvu. Wakati ule Musa ambao alihisi ya kwamba ni kama wana wa Israeli wanaweza kumkataa, hakuweza kukimbia. Lakini kupitia hayo, the failures and the immaturity spiritually ya wana wa Israeli, aliweza kujua ya kwamba atasimama imara na kuomba msaada kutoka kwako. Bwana, tufunze jinsi ya kuomba msaada kutoka kwako wakati tunapoona magumu ya maisha, wakati tunapoona milima mbele yetu, ili tukaweze kukua kiroho. Tufunze kuomba msaada kwako, kwa maana tunapokuomba Bwana unatujibu. Saidia mtazamaji na hata mpe Na hata kujua na kuelewa ya kwamba katika hii safari anakuhitaji wewe ili akaweze kukua katika kiroho na mambo yake yakaweze kuwa mazuri. Asante Bwana ni kwa ajili ya neno. Inuliwe midiwa ni kwa maana unastahili, na ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu tunaomba na hata kushukuru. Amina. Bwana akubariki na uwe na siku njema. Asante.
Kupata nguvu ama kupokea nguvu mpya kupitia kwa udhaifu. Tumeweza na kuona wana wa Israeli kwamba walikuwa wakali sana kwa Musa, na kupitia ukali wao huo ukawa ni udhaifu wao, lakini Musa huo udhaifu wao ukaweza na kumtia nguvu nyingi, ukaweza na kumuongezea nguvu nyingi ya kuweza na kuwaongoza. Hivyo basi, mtazamaji wangu, wakati ambapo unapatana na changamoto, wakati ambapo unaona mambo yamekuwa magumu, wakati ambapo umeweza na kuona kwamba mambo hayaendi sawa vile ambavyo ulikuwa unatarajia, mshukuru Mwenyezi Mungu ili akaweza na kukufungua macho, ukaweza na kuona jinsi ambavyo utaweza na kusuluhisha hayo mambo yote. Maana kupitia hizo changamoto ndipo unaona tu Mwenyezi Mungu akiingilia. Kupitia huo udhaifu, Musa akawa kiongozi ambaye ni kiongozi alikuwa ni mwenye nguvu, na akaweza na kuwafahamisha na kuwakumbusha kwamba huyo Mungu tu ndiye tu aliweza na kuwabariki na mana. Huyu ambaye yani mnanongonezana tu kwa saa hii, huyu ambaye mnaona kwamba ni kama yani mnateta, mbona ni watoe huko, huyo Mungu ndiye alikuwa nanyi wakati huu, na hata sasa huku nyikani yuko pamoja nanyi, na huko nyikani pia akaweza na kukumbuka huyo tu Mungu. So kupitia majaribu yoyote yale, ona Mungu ndani yake, ona Mungu akikutendea. Tumia huo udhaifu kupokea nguvu mpya. Wakati ambapo watu wameweza na kukuita majina, wakati ambapo watu wameweza na kukuonyesha madharau, wakati ambapo watu wameweza na kuona haustahili kamwe, ona Mungu katika hayo mambo. Ona Mungu akikutendea. Ona kesho yako ikiwa kubwa. Kwa saa hii wanaweza na kukataa, lakini kukataliwa na binadamu sio kukataliwa na Mwenyezi Mungu. Ona Mungu akikuona na uweze kuona ya kwamba heri tu Mungu akaweza na kukukubali na wanadamu akaweza na kukukataa. Kukataliwa na Mwenyezi Mungu ndio kubaya ama kumbaya zaidi. Tuangalie ni vipi ambavyo Mwenyezi Mungu ataweza na kutukubali. Maana binadamu hana wema siku zote. Ataendelea na kukuona ukiwa mbaya, ataendelea na kuona makosa yako, ataendelea na kuona kwamba hufai, lakini angalia sana Mwenyezi Mungu akakuone kwamba unafaa, na kesho yako uione ikiwa kubwa kuliko hiyo jana, kuliko hiyo leo. Tuombe tu Mwenyezi Mungu na tumtumainie. Ona udhaifu, utumie ukaweza na kukuongezea nguvu. Mtumishi, barikiwa sana na uwe na wakati mwema. Mtazamaji wangu, ninakutakia wakati mwema. Kwa wale wengine ambao ni wafuasi wa hiki kipindi na kwa sasa mnajiandaa ili kuweza na kuenda katika nyumba za ibada kwa siku ya leo, na watakia ibada njema, ibada ya baraka, na Mwenyezi Mungu awe pamoja nanyi. Shalom.